Na mpenzi mtazamaji wa West TV, karibu sana katika hoja ya West TV. Kama ilivyo kila siku ya Jumatatu, tunaangazia masuala muhimu tu kijamii, kisiasa na vilevile kiuchumi. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi ni Kelvin Kibet na hii ni hoja ya West TV. Mgeni wetu studioni leo ni mwakilishi wadi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega, Bi Auxillier Nyamwoma. Bi Auxillier, karibu sana. Na tuanze kwa utangulizi. Bi Auxillier Nyamwoma ni nani, anatokea wapi katika kaunti hiyo ya Kakamega?
Auxillier Nyamwoma ni mkazi wa Namamali Ward, mbunge mteule kwa chama cha ODM kutoka Matungu constituency.
Ndiyo. Ndiyo.
Na
Sasa hivi katika bunge la kaunti upo katika kamati mbalimbali hivi na ukateuliwa lini, umeanza lini kuwa mwakilishi wadi mteule?
Niliteuliwa mwaka wa 2017 baada ya election ya 2017 kwa chama cha ODM.
Katika chama gani hivi? Ndiyo. Sasa
Wakati huu sasa tuko watu wa Azimio.
Ndiyo. Mnang'ang'ana na Azimio kwa sasa.
Tunang'ang'ana na Azimio, rais wetu akiwa Raila Amolo Odinga.
Ndiyo, mnang'ang'ania kwamba mpate.
Yes.
Naam, sasa tuangazie kidogo masuala ya uwakilishi wadi. Je, ulisimama mwanzo ndipo ukateuliwa ama kuteuliwa kulianzaje?
Nilisimama kwa chama cha ODM, tukaenda through nominations, ndiposa mwenzangu Mheshimiwa George Mkodo tuliwaniwa wote na akanishinda kidogo tu na kura karibu 6, alafu ndipo nikaamua kumsupport.
Ndiyo. Hukuenda mahakamani kama ilivyo kawaida?
Wajua ukienda siasa hakuna namba 2.
Ndiyo.
Na ni vizuri kukubali kwamba wakati yote ukipata kukuwa namba 2, hakuna haja kung'ang'ana, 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 ni kama siasa ni matter of life and death.
Kufa na kupona.
Hapana.
Ndiyo.
Ya, ni vizuri unakubali mwenzako aendelee, umsupport, na huwezi jua baadaye tena unaweza ania tena kama mwaka huu wa 2022 na ukaweza kuwa mshindi.
Ndiyo. Ndiyo.
Yes.
Sasa tangu uteuliwe 2017 majukumu yako yamekuwa ni yapi na maisha ya mwakilishi wadi mteule huwa ni vipi?
Nitasema kwanza kupata kuwa mwakilishi wa wadi mteule ama hata kama ni mbunge mteule, inakuwa ni kama hisani ya chama kukupatia hiyo nafasi. Na pia nasema ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtapata mshahara ni ile ile tu na yule mwenye amechaguliwa.
Ndiyo.
Tofauti ni kwamba huyu ako na kiti, ako anawakilisha wananchi, na yeye pia ako na right kwa miradi zenye zinaendelea kwa wadi.
Ndiyo.
Kwa hivyo kama kuna pesa yoyote ya miradi yeye ndiye anapokea. Lakini mshahara ya mteule na mwenye amechaguliwa ni sawa sawa tu.
Majukumu yako yamekuwa gani sasa ukiteuliwa? Kwa mfano, mtu anajiuliza tu kwamba ni kukaa tu bungeni ama unarudi ground kuona wananchi wanakaaje?
Okay, ukiwa mteule actually unatakana uwe unatetea party. Kazi yako ni kuangalia maslahi na interest ya party.
Ndiyo.
Ya pili tuna feel ile gap ya 2/3. Kwa hivyo sasa kama wamama hawajachaguliwa wa kutosha, basi wanateuliwa ndio tuwe na ile 2/3 gender balance yenye ilipitishwa kwa constitution yetu ya 2010.
Ndiyo.
Pia kuna maslahi ya kama sisi wamama, kuna maslahi ya wamama natakana wewe unaangalia kwenye county mzima, sio tu kwa ward, kwa ajili ward iko na ward representative.
Ndiyo.
Yes.
Sasa hivi tunavyozungumza umetokea Namamali direct na changamoto ambayo tunayo sasa ni uhaba wa mafuta. Namamali kama kote nchini tunashuhudia uhaba wa mafuta.
Yeah, kuna uhaba mafuta. Hata Namamali wanaboda wana shida sana, na hata wenye magari kama sisi, hata wenye wana public vehicles kama matatus.
Ndiyo.
I think kila mmoja wa nchi yetu ya Kenya anapata hiyo machungu. Na chenye ningependa kusema ni kwamba wacha serikali yetu pamoja na importers wenye wako concerned na maneno ya mafuta wakaweze kusuluhisha their difference, ndio wananchi waache kupata shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo sio shida ya Sisi wananchi, wala sio shida yenye tunaweza sema kwamba maybe serikali imekosa kuleta mafuta kwa nchi, lakini ni difference kidogo yenye wafanya biashara wana incur, yenye inafaa wakae chini waelewane, alafu wasolve hii problem, watu wapate kupata, waache kupata shida kwa nchi yetu ya Kenya.
Ndio. Ndio. Na mojawapo ya changamoto ambazo zitasababishwa na uhaba huu ni kwamba wanabodaboda, jamani, wale ambao wanalipia bodaboda za mkopo hawatopata kila Thursday. Wengine wanasema kwamba ni kila Alhamis wanafaa walipe. Sasa hawatapata muda wa kulipa kwa sababu hawajafanya kazi. Hiyo ni changamoto kwanza kwa sekta ya bodaboda moja kwa moja, kabla ya kuja kwa uchukuzi wa kawaida na kusafirishwa kwa bidhaa.
Yeah, na kweli hata in fact wakati kama huu ningependa hata kueleza wale wenye walikopesha bodaboda pikipiki wakaweze kuwa na kuelewa na waweze kususpend ile demand ya kulipa monthly fee mpaka vile tutapata uhaba imeisha, alafu waendelee, wawapatie ile kind of grace period.
Ndio.
Yes.
Na unatoka katika Namamali Ward, hiyo ni wadi ambayo bila shaka iko katika eneo bunge la Matungu, lakini matokeo ya KCPE yalitolewa hivi majuzi tu. Je, kama wadi shule za huko zilifanyaje jamani?
Ningependa kusema wacha Matungu constituency yote naona kama wanafunzi walijaribu sana.
Ndio.
Na nikienda kwa wadi yetu ya Namamali, mwanafunzi mwenye aliongoza Matungu mzima as a constituency alitoka Namamali ward kwa shule ya Kadima Primary School. Hata nilienda huko nikasherekea na wazazi na walimu na wanafunzi na tukakuwa na furaha sana kwa sababu hiyo performance ya kukuwa kiongozi mwanafunzi kutoka Kadima ilikuwa credit kwa Namamali ward.
Ndio.
Ya pili, kwa hiyo shule wanafunzi wenye wana expect kwenda kwa national schools wanaweza kuwa karibu 20 to 30 students.
Ndio.
Naona hiyo ilikuwa performance mzuri sana. Pia shule ya Mungaha, among all the schools wa Namamali ward, pia walikuwa na mtoto mwenye aliongoza uko na 403. Pia mimi nilienda huko nikasherehekea na hao sana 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 kama kiongozi, tukadance, tukaimba, tukafurahi na tukashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiyo opportunity alipeana Namamali ward.
Ndio. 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 Sasa lengo kubwa sasa ni kuhakikisha kwamba wale waliofanya vizuri na hata wale ambao hawaendi katika shule za kitaifa wanajiunga na shule na kuendeleza masomo, hasa katika hili jambo la ufadhili. Je, kama wadi mnajipangaje kuhakikisha kwamba jamii ina support na waunga mkono na kuhakikisha wanasoma?
Wakati wanafunzi walikuwa wanafanya mitihani, nilikuwa naenda round Namamali ward kwa ma different schools, na hapo nilikuwa naenda nikiwaamiza wanafunzi wakuwe na patience, wakuwe watulivu Ya nidhamu, na pia wafanye mitihani wakijua kwamba hiyo tu ndio sehemu yenye inakuwa tu ya mtihani, lakini ni normal exams zenye wao wanafanya.
Ya nidhamu pia.
Na during that time tuliweza pia kuwapatia wazazi nafasi, because ilikuwa prayer day, tulikuwa na wazazi tukiwaeleza channels zenye wanaweza approach watoto wakapate kusaidika in terms of kusaidiwa mambo ya school fees, kusaidiwa na well wishers, na kusaidiwa pia na institutions kama banks kuapply hawa watoto wakaweze kupata njia ya kusoma, particularly kama wazazi ni wale wenye hawajiwezi.
Ndio. Ndio.
So tulikuwa tumewapatia all the information na walikuwa nayo, na hata wakati huu kama mimi kama kiongozi vile nimeenda round kucelebrate na hao vile mitihani vile wanafunzi wameperform, nimewaeleza kwamba tuko pia na bursaries. Tuko na bursaries ya ward, tuko na bursary ya constituency, na tuko pia na county bursaries zenye wanaweza apply na wakaweze kukuwa considered ili watoto wasome.
Sasa shida itakuwa usawa katika ugavi wa hizi basari. Wengine wanasema jamani, huwa hatupati kikawaida, lazima ujue Bi Auxillier ndio upewe basari.
Nime approach mbunge wetu mara mingi sana juu ya bursaries ya wanafunzi. Mbunge wetu wa Matungu Mheshimiwa Oscar Nabulindo, na mara mingi amechukua hawa watoto na akaweza kuwasaidia na school fees. Ndio hawezi pea hao wanafunzi Total money, all the money, lakini anawapatia kidogo kidogo different families watoto wakirudi shuleni.
Kila mtu.
Na mimi kama kiongozi nimefuatilia, nikaenda kwa hizo schools na nikaongelesha administration, head teachers wao watulivu, tukilipa kidogo kidogo watoto wakisoma.
Ndiyo.
Na nimeona hilo jambo likamaterialize. Kwa hivyo ninaamini kwamba saa ingine unajua kama mzazi hajapata anaona ni kama kuna ubaguzi. Lakini mimi kama kiongozi, of course sijakuwa direct because I'm just nominated, sijakuwa direct na bursary stories, lakini wachache wenye nimeuliza ofisi ifadhili, nimeona wakibenefit.
Ndiyo.
Kwa hivyo ningependa kuwaeleza wananchi wetu kwamba watu wenye wako na needs ni wengi, na labda unaweza pata pesa yenye inapeanwa inaweza kuwa kidogo, haiwezi tosha sana. Kwa hivyo wazazi pia watafute waongezee ili watoto wakasome.
Ndiyo. Changamoto kubwa katika shule zetu za msingi na za upili ni hali ya miundo misingi, kwamba unakuta hata shule za upili hizi mwanafunzi anafika kidato cha nne hajaona hata maabara ni nini. Je, changamoto hii na miongoni mwa changamoto zingine kama madawati hivi tutaendelea kusuluhisha vipi?
So wajua mambo ya shule kama kiongozi unaona kama secondary schools na primary schools is not devolved.
Ndiyo.
Hiyo ni under Ministry of Education, na kuna channels of command zenye zinatakana wapate report ndio wakaweze kuintervene shule yenye iko na needs.
Ndiyo.
Lakini pia mimi ningependa kuangalia kwa board of governors kwa mashule, alafu pia niende nione hizo mikutano za parents and teachers, alafu tuje pia sisi kama viongozi ili tukaone njia gani tunaweza saidiana ili hii challenge ikuwe addressed.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ukiangalia tena sana hawaja encourage mambo ya harambee kwa mashule. Kwa hivyo nafikiri jambo la muhimu ni kukuwa na information that is yenye iko clear so that kama inaweza pata the chain of command kwa Ministry of Education kutoka kwa shule kwa walimu iende kwa leaders wa education.
Ndiyo.
I believe budget inaweza angaliwa kwa national office, I mean Ministry of Education, because tuko pia na committee on education kwa parliament, na waweze kuangalia kama budget yenye huwa inapitishwa inatosha ku facilitate schools na hiyo shortage yenye inaoka.
Ndiyo. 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 Na baadhi ya majukumu ambayo yamegatuliwa ni kama kilimo na afya. Tuanze na kilimo. Msimu huu wa kilimo, jamani, pembejeo imekuwa ni juu, mbegu na mbolea hazijakuwa vitu vya mkulima kupata kiurahisi. Kama serikali ya kaunti kule Kakamega, na wewe ni mwakilishi wadi mteule, kuna kitu chochote kimefanywa katika kumshika mkono mkulima?
Yeah, kama county ya Kakamega tumekuwa na subsidized fertilizer, tumekuwa na subsidized mbegu na mbolea, na wananchi wamekuwa wakinunua kwa offices za administrators, I mean kwa ofisi ya agriculture, agricultural officers wenye wako kwa administration in different sub counties, hata kwa mawards.
Ndiyo.
So tumeambia wananchi wetu wakaenda na wakaendelea kuzinunua. Mi nafikiri mtisho yenye tuko nayo sana ni change of weather. Ni mara kuna mvua kidogo, so naona hiyo inaweza affect mavuno, na pia kuna hii dudu imekuja kwa mimea ya mahindi, wananchi wako na mtisho sana, lakini kwa kaunti yetu Kakamega nimeona wizara ya agriculture imeanza ku take action. So naamini kwamba wacha wameshapata report, na ninajua experts wa agriculture in our government of Kakamega County tayari wameanza ku Kufanya jambo.
Ndio.
Yes.
Haya, tuingie katika mapumziko mafupi tu, tukirejea tutazungumzia afya na masuala mengine. Ushasema kwamba wewe ni mwakilishi wadi mteule kwa hisani ya ODM, tutakuwa nazama katika siasa upande ule wa pili, lakini kwa sasa mtazamaji, kama ndio mwanzo unajiunga na hoja ya West TV, huyu ni Bi Auxillier Nyamwamo kutoka wadi ya Mamali na Mamali huko Matungu katika kaunti ya Kakamega. Muda mfupi tu ujao tunaendelea na mazungumzo katika awamu ya pili ya hoja. Naam, karibu tena katika awamu ya pili ya hoja ya West TV. Mwelekezi ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Mgeni wetu studioni ni mwakilishi wadi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega kutoka wadi ya Namamali kule Matungu, Bi Auxillier Nyamwamo. Karibu sana Bi Auxillier.
Asante sana.
Naam, tuzame katika afya. Wajua afya ikiwa mbaya inamaanisha kwamba kina mama ndio wanaathirika vibaya. Je, hali ya afya katika wadi unakotoka na kaunti ya Kakamega kwa jumla, kina mama, watoto, wazee wana uwezo wa kupata matibabu?
Asante sana. Afya ni ya muhimu sana kwa maisha ya wananchi, na ningependa kusema kwamba huduma ya afya iko devolved partially kwa sababu up to level 5 ni iko chini ya county.
Ndio.
Lakini sasa level 6 ndio national services. Sasa tuko na changamoto mingi sana kwa afya, na hii changamoto inatokana na inconsistent release of funds kutoka treasury.
Ndio.
Unapata kuna services zenye unajua afya inatakana, kama tuko na services zinatakana ziwe consistent, na unajua iko very expensive kwa sababu tunahitaji madawa na pia tuko na different services kama radiation, tuko, I mean, x-rays, tuko na vile umesema maternity, tuko na laboratory, physiotherapy, occupational therapy and so on. Sasa tunahitaji kila equipment yenye inahitajika ikue, lakini sasa unapata zinatumika na pesa haijakuja, na county unajua it's an expensive entity, county ijakuwa na hiyo pesa. Kwa hivyo unapata facilities zikiwa zinakosa vitu za muhimu kama madawa, hata laboratory chemicals zenye zinahitajika kutumika. So kwa sababu ya hiyo siwezi sema ati afya Kakamega County ni 100% safe. Hapana, tuko na changamoto mingi sana na lack of drugs na hata unaweza enda laboratory unapata some tests haziwezi kuwa carried out kwa sababu chemicals zenye wanataka kutumia haziko.
Kuna changamoto.
Saa ingine hata unaenda kwa hospitali unapata gloves zimeisha na farms ziko out of stock. Kwa sababu ndio county ingoje pesa ikuje ndio inunue hizo vitu zitumike, na unakumbuka challenge yenye tulikuwa nayo na KEMSA, bado ina affect our services in Kakamega County.
Ndio. Ndio. Zungumzia maji, sijui kama Namamali kuna maji safi tena ya kunywa na matumizi ya nyumbani.
Tulikuwa na project governor alikuwa ameanzisha ya Matsu Kunkuru.
Ndio.
Hiyo project bado ndio inaendelea kukamilika, lakini ilikuwa bado haijakamilika. Also kwa sababu ya hizo challenges nimekuambia ya pesa kuflow kwa counties. Yes, so bado what the county imefanya, imejenga wells, imejaribu kutengeneza hizo maji ya pombo hiyo ya wells.
Ndio.
Sasa watu wanaenda kuchota huko kwa streams, and I think ni maji safi because hiyo maji ni watu wanachota, lakini sasa wametengeneza from the source vile inakuja maji safi.
Ndio.
Sasa watu wanaenda tu kuchota huko, na wengine pia maji imekuwa grilled water.
Ndio.
Sasa hiyo pia ni safi na wameweka strategic points kwenye watu wanaweza enda huko na wakachota.
Ndio.
Sasa bado tunaendelea na hiyo mradi. Najua hata gavana mwenye atakuja, kama wananchi wa Kakamega watachagua huyo Governor Barasa Ferdinand.
Sababu ya chama chako.
Huyo anafuata sana steps za Governor Oparanya na najua kwamba atadeliver.
Ndio.
Yes.
Sasa tuzame katika siasa na kina mama. Je, kikawaida mchango wenu kama kina mama umekuwa ukitiliwa shaka kwamba kina mama wakichaguliwa wataangazia tu masuala ya kina mama. Tuanze na wewe mwenyewe kama mwakilishi wadi mteule, mchango wako umekuwa upi katika bunge la kaunti na vile vile katika wadi hiyo?
Okay, number one, tena nataka kurudia, mimi kama mteule ninafaa ni defend the party.
Unasimama na chama 100 kwa 100.
Nasimama na chama 100%, defend the party changu cha ODM.
Ndio.
Na hiyo ndio nimefanya religiously.
Ndio.
Alafu number 2 ni kuwakilisha wakina mama. Na hawa mama nimewakilisha, nimesimama against gender based violence, nimesimama against mambo ya defilements, rapes, nimesimama against mambo ya effects, negative effects kwa mambo ya reproductive health, kwa mambo ya wamama, na niko pia pro mambo ya early pregnancies, actually defend and
Ndio. Kumaliza.
kuimaliza kwenye kaunti yetu, na pia ku work hand in hand na wanafunzi wa vijana na wasichana kuhakikisha kwamba wako na environment ya masomo yao ili wafaulu.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio sababu uliona wakipita vizuri. Nilikuwa na furaha sana kuona wanafunzi wamemaliza their studies na wame succeed.
Sasa umepigania ODM katika bunge la kaunti. Je, 2022 ndio hii Agosti, tumesalia na miezi 4 tu. Bi Auxillia huko Namamali anasimama ama hasimami?
Yes. Bi Auxillia anasimama kwa chama cha ODM in Namamali Ward. Na I believe kwamba niko na what it takes kupita hiyo kura ya 2022.
Ndio.
Niko na experience. By the way, mimi nimeanza kufanya siasa kutoka 2007 na nimekuwa nikiuliza, nikihimiza watu wa Namamali Ward waweze kunichagua.
Ndio. Ndio.
Wamejaribu kuchagua wanaume, wameona vile wameperform, wamechagua, wamelia, wanalia afterwards. Ninaamini this time wako tayari kusimama na mama na waone uongozi wa mama kwa hii miaka 5 vile itakuwa.
Kikapu cha mama kina nini sasa katika kwa watu wa Namamali, kikapu kina nini?
Kikapu cha mama kiko na vitu mingi sana. Ya kwanza, mama ni mtu wa huruma.
Ndio.
Na mama huwa tena mleta amani. Na mama huyu mwenye unaona mwenye nimekaa hapa, Mheshimiwa Auxillia, kutoka kwa mshahara wangu mimi nasomesha, nasaidia watoto 35 kutoka kwa wodi yetu ya Namamali.
Ndio.
Na wengi sasa, wengine hata wamemaliza form 4, wengine wameingia university, wengine bado wako secondary schools na wengine wako primary.
Yes.
Lakini hiki kikapu pia kina njia ya kutembelea wasiojiweza, walemavu. Niko kwa caucus ya disability ya Kakamega County, na mimi hata kwenye bunge huwa nasimama tukidefend policies na miswada za walemavu.
Ndio.
Kwa hivyo kikapu cha mama kimejaa. Chenye ningependa kuhimiza tu watu wa Namamali, kumbuka Mama Auxillier Nyamwamo na mkaweze kumpatia hiki kiti ili mkaone uongozi wa mama wakati huu.
Ndio. Na je, umezungumzia kutetea chama ukiwa mbunge mwakilishi wadi mteule. Je, katika uteuzi wa mchujo chama kitakuteua, utapewa nafasi kuwania kwa chama cha ODM ama itakuwa ni ngori wanavyosema vijana kwamba itakuwa ni ngumu?
No, haitakuwa ngumu. Haitakuwa ngumu kabisa because najua wananchi wa Namamali believe in me. Na ninajua hata hao wamama wenye wananiona sasa kwa runinga wanaamini kwamba Mama Auxillia anaweza fanya mema kushinda vijana wadogo wadogo hao.
Ndio.
Yes.
Sasa umejitosa kabisa, uko tayari kwa shughuli ya mchujo?
Tayari, tayari 100% ready. Hata sasa hivi wapige kura kesho, niko tayari.
Ndio.
Niko tayari kweli.
Ehe.
Yes.
Lakini changamoto inayokuja na kuteuliwa Mbali na kwamba kuwania wadhifa kama huu wa mwanasiasa, hasa kwa kina mama, wanasema kwamba siasa ni gharama. Je, utakuwa tayari kugharamika na umekuwa tayari siku za awali, miaka uliosimama hapo awali? Je, changamoto hii ya kifedha ambayo wanasema kina mama hupitia, ndio maana huwa wasimami siku nyingi, tunasubiri kuteuliwa kama kina mama?
Hapana, mimi asante sana lakini kusema halo hayo mambo, lakini mimi nimegharamia siasa, nimegharamia campaign tangu 2007.
Ndio. Yes.
Hata saa hii nimekwambia kwa mfuko wangu mimi nasomesha watoto. Ukiuliza watu wana mamali shule yenye inaitwa Suo Primary School, niligharamia kujengea wanafunzi toilets, vyoo, milango 6.
Vyoo. Ndio.
Kama in fact ilikuwa imecollapse, walikuwa watu wa public health walikuwa wanafunga shule. Niligharamia nikatoa my 100,000 nikajenga choo, ndio zenye zinatumika mpaka saa hii. Si ati nilikuwa nangoja county ilete pesa. Mimi saa hii nimekuambia nagharamia hata kusaidia iwe kwa matanga au wagonjwa. Kuna hata wagonjwa mimi nalipia bills kwa hospitali na gharamia kuleta. Wacha nikueleze jambo la muhimu kwenye siasa, lazima uwe mtu wa moyo wa kutoa, mtu mwenye Mungu amekubariki na moyo wa kutoa. Lakini ukiwa mtu mwenye anaona ugumu kutoa, kukuwa mwanasiasa inakuwa ngumu sana, because wananchi wetu huwa wana expect kusaidiwa.
Kweli. Ndio. Katika miaka yako ya siasa hii, je, umekumbana na wanaume na vijana ambao hasa katika hili jambo la kutumwa, kuvuruga, na kina mama hupata changamoto hii?
Yes.
Ndio maana wengi wanasema tushakufa moyo bwana, tunavurugwa sana katika mikutano, wanakupangia mambo na kukuita majina. Hizi ni changamoto.
Siasa kwa Kiluhya wanahitaji Simbemba, si ndio?
Ehe. Unatupiwa vijembe.
Utatupiwa kila neno, utaitwa kila jina, utadharauliwa, hata akisha kudharau tena unamsaidia.
Ehe.
Hiyo ni kawaida ya siasa, na ningependa kuambia wamama hiyo isikushtue, because hata kwa katika normal life, hata wacha siasa, hata wewe vile uko hapa, naamini hata kwa maisha yako umepata watu wakiongea vitu juu yako, lakini usiku wanalala, kesho yako wamesahau.
Ndio. Ehe. Yeah.
Haiandiki kwa forehead kwamba hilo jina ndio lako. Kwa hivyo ninaamini siasa ni kawaida, utapewa maneno mingi, utadharauliwa, utatuziwa, watakubandika maneno ya uongo, lakini wewe kuwa focused na upate chenye unataka kupata.
Wananchi wengi wanasema upigaji kura ni kama jambo la kawaida tu ambalo mwisho wa siku hatupati kile ambacho tulitarajia. Je, katika uchaguzi wa 2022 kuna tumaini kwamba tutachagua na viongozi wale hakika watekeleze mambo ambayo tumekuwa tukizungumzia kwa muda wa miaka mingi tu?
Yeah, sasa hiyo ndio challenge, hiyo ndio changamoto yenye tunapatia wapiga kura. Maanake kila mtu akikuja anakuja ni kama malaika. Hao wenyewe ni vizuri pia wakaweze sasa kutumia experience yao. Na experience ya mpiga kura ni kwamba tumewapigia kura na wametoroka, tumewapigia kura sasa wamenunua magari, wameweka ile black, hata huwezi jua nani anapita hapo.
Ndio.
Wengine hata wanabadilisha magari. Lakini hao sasa ni vizuri wajue mwenye kupewa pesa kidogo, kuhongwa na shilingi 100, 200 na mtu aende huko alafu apotee miaka 5, haitakufaidia. Sasa wewe kama mpiga kura ni vizuri ukuwe focused.
Ndio.
Sasa hii tunawaeleza tubadilishe hata viongozi. Kama una kiongozi mwenye ulipatia kura na hujaona development zake, jua kwamba huyo ni mtu tena atakuchezea na atoroke.
Ndio.
Badilisha. Wewe ndio uko na right ya kubadilisha because uko na kitambulisho na uko na kura. Tunasema saa hii tafuta, angalia rais. Ukianza kukataa kusikia rais mwenye tunawaambia rais wa Azimio, patia Raila Amolo Odinga. Yes, patia Raila Amolo Odinga na utaona changes. Ako na experience. Hizi changes tunaona zote ni Raila Amolo Odinga amelobby akapata shida mingi sana, lakini ndio huyu anasema mnipe, tukaweze kumpatia. Kakamega County, angalia, tuko hapo na kijana wetu Fernandes Barasa. Usiwache usimsahau.
Patie kura. Nyinyi watu wa Matungu, patieni Oscar Nabulindo.
Ndio.
Ako hapo amekuwa tu mwaka moja. Mpatie nafasi uone. Na nyinyi watu wa Namamali, angalieni Mama Auxillia. Mtajua kwamba uongozi itakuwa nywe na mtafurahia.
Ndio.
Yes.
Na nafasi ipo ya sisi kuinuka kiuchumi kweli?
Kwanza hata kabla sijakujibu, kumbuka tena Kakamega County kuna Mama Elsie Muhando for women rep.
Ndio.
Huyo ni mama anajua kupanga mambo ya wamama jikoni.
Inaonekana kama wana ODM mnataka ODM tupu Kakamega jamani, kuanzia Namamali Auxillia hadi kwa kaunti na hadi kwa kitaifa jamani.
Unajua ni kwa sababu gani nawaambia hivyo? Mimi nimekuwa kwenye siasa.
Ndio.
Kiongozi wa akikuwa wa chama ingine, for example, kama Rais Uhuru Kenyatta ndio president wa Kenya, na wewe uko bunge na umechaguliwa kwa chama chenye kiko opposition, kuna mambo mengi sana utakosa kupata.
Upate utamu na joto.
That is how party is. Utamu iko kwa nyumba, na wewe ingia kwa nyumba ya rais. Na nataka kuambia wananchi wa Kenya kweli, wapende wasipende, rais wetu ni Raila Amolo Odinga. Hata Mungu ameonyesha mbinguni, hata Mungu amenena, hata manabii wamesema, na sisi wananchi tunasema Raila Amolo Odinga. Ukitaka kupata utamu wote wa hii chama ya uongozi wa hii State House na maamuzi ya president wetu, ingia kwa hiyo laini ya party, usikuwe opposition.
Ndio. Sasa zungumzia hili nafasi kama ipo ya kuinuka kiuchumi, tusitegemee tu bodaboda jamani.
Ukiingia opposition utaumia.
Huku magharibi tumetegemea tu bodaboda. Ipo nafasi ya kuinuka kiuchumi katika serikali ijayo.
Yeah, tuko na nafasi. In fact, kulingana na vile unasikia rais wetu mtarajiwa Raila Amolo Odinga anasema kwamba anatengeneza njia ya kupatia wananchi hata wenye hawana kazi, kwanza sana hao, kila mtu atakuwa anapewa pesa fulani kwa mwezi. Ya pili, kuna pesa zinakuja za youth fund, anaenda kuincrease.
Ndio.
Tunataka kuhimiza wana youth wote, wanaume kwa wasichana kwa vijana, wakaweze kuimpress na kuapply hiyo pesa. Iko na percentage kidogo sana, na hiyo pesa watakuwa wamefunzwa jinsi ya kufanya biashara, wakaweze kuanzisha biashara. By the way, ukiwa mfanya biashara uko better place kukuwa na pesa kwa mfuko kushinda mtu mwenye ameandikwa kazi. Kwa hivyo kuna already hope kwamba kutakuwa na njia ya kuinua uchumi kwenye maisha ya wananchi wa Kenya.
Ndio. Naam, tumalizie na jambo moja ama mawili ambayo utaangazia sana katika kampeni. Ujumbe wako utakuwa upi kwa wana Namamali na watu wa Kakamega tukihitimisha kwamba je, Bi Auxillia huyu ambaye amewania tangu 2007 atakuwa na ujumbe gani mara hii kwa watu wa Namamali ward ama wadi ya Namamali katika kuhakikisha kwamba unatoa hiki kiti ama wadhifa wa mwakilishi wadi?
Actually ujumbe yangu yenye ningependa kueleza wapiga kura ni kwamba ya kwanza, mimi kama mtu wa health, mtu wa afya, mimi ni nurse, niko specialized kwa reproductive health.
Ndio.
Mimi kama mwana afya ningependa kusema nikiwa kwamba number one nitakuwa na hii kiti ya MCA ya Namamali Ward, nitahakikisha kwamba tumeangalia tena ndani ya bajeti yetu ya Kakamega, kwanza kwa upande ya health, na ningependa kueleza wananchi kwamba afya itakuwa improved in a way that budget yetu tutakuwa tumeweka hata extra money in case national haileti pesa ina behave ile ina behave saa hizi, tutaweza kukuwa na hii pesa imetengwa kando ya kununua madawa, tukingoja tukuwe na extra stock, tukingoja wale wa disburse the pesa kwa kaunti yetu.
Ndio.
Ya pili, nitahakikisha kwamba wananchi wetu wamejiregister, jisajili kwa National Hospital Insurance Fund yenye itakuwa inalipia hao bills badala ya watu wengi kukosa kupata huduma kwa sababu ya expensive services.
Ndio. Ndio.
Ya tatu, ningependa kueleza wapiga kura kwamba nitakuwa keen na maneno ya education. Education nimetembea kwa, vile hii muda nimetembea kwa schools in Namamali ward, nimepata Kuna shule zingine wako na wanafunzi wengi na madarasa ni chache, mpaka unapata kuna hiyo congestion. Sasa nitakuwa very very on the front line kuwork na walimu pamoja na leadership ya ministry within the ward na sub county kwamba tuna push kupata funds ya kujenga madarasa ya kutosha, ndio wanafunzi wakapate space na wakuwe comfortable kwa studies. Kuna shule zingine hata wako na very few teachers. Tutahakikisha tuna pata mambo ya Teacher Service Commission wakaweze kupost more teachers ama the school boards kuandika walimu so that wanafunzi, ratio ya wanafunzi kwa walimu ikuwe at least accommodative.
Ndio. Asante, nadhani hayo tutakomea hapo kwa leo, lakini tutaendelea kuwa na mazungumzo kama haya siku zijazo. Bi Auxillier Nyamwamo ni mwakilishi wadi mteule kutoka Namamali. Asante kwa kufanikisha hoja leo.
Asante sana.
Shukran. Shukran pia mtazamaji kwa kufuatilia hoja ya West TV. Ni mazungumzo ambayo tutaendelea nayo, na wewe kama mpiga kura bila shaka una uamuzi mkubwa tarehe 9 Agosti 2022. Mwelekezi amekuwa ni Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi. Hadi wakati ujao, basi kwa heri kwa sasa.